Mheshimiwa mgeni rasmi amefungua rasmi, ameweka jiwe la msingi. Tunaomba tumpigie makofi kwa kazi hiyo.
Akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo jipya la skuli ya Bwefum, Mheshimiwa Kheri amesema ujenzi huo wa skuli ni hatua muhimu itakayochangia kuendeleza sekta ya elimu. Amewahimiza wanafunzi kushughulikia zaidi masomo ili kuzitumia fursa za ajira zitakapotokea.
Ili wanafunzi waweze kufanya vizuri katika masomo yao, ni lazima pia pawe na mashirikiano baina ya walimu na wazazi kwa manufaa yetu sote. Naomba ieleweke kuwa tangazo la elimu bila malipo lina maana ya kuongeza fursa ya kupata elimu tena iliyo bora. Elimu bora ndiyo itakayomwezesha Mzanzibari kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha yake kwa faida yake mwenyewe, wazazi na taifa kwa jumla.
Akisoma risala mwalimu wa skuli ya Bwefum Bibi Mwanafatima Mohamed Mwinyi amesema jengo hilo la skuli litakalokuwa na madarasa 19, maabara, chumba cha kompyuta, maktaba, ofisi na chumba cha mikutano litasaidia kuondoa kero zilizokuwa zikiwapata wanafunzi na walimu juu ya uchakavu wa skuli wanaotumia hivi sasa.
Kukamilika kwake tunaamini itakuwa ndio kichocheo chanya kwa wanafunzi wetu kusoma kwa bidii ili kwenda sambamba na ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Shilingi bilioni 2 zinatarajiwa kutumika hadi kukamilika kwa ujenzi huo ambao unajengwa chini ya ufadhili wa mfanyabiashara Saidi Salim Bakhresa. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.